The playlist.
Yes, I told you boys and girls, ladies and gentlemen, leo kwenye show la Kibabe The Playlist tuko joined na one of the legend, moja kati ya wakali sana kwenye game ya Bongo Flava, Juma Kasim Sir Nature. Inakuwaje mzazi?
Iyo mibangi mnayovuta ni stimu za kuranduka, kama siyo fani yako. Wananiita Sas Klopo Cycle, msitu wa vina, Juma Nature, Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali maugari. Nikisema wali mende, wewe sema mchuzi funza. Wali mende, wali mende, kama kalambwanda.
Mchuzi funza, eh? Mchuzi funza. I like that. Kizazi sana. It's been a while, man.
Yeah.
Karibu sana mzee.
Bwana, kama kalambwandile nishakuja, nishakaribia hapa ndani ya jumba la konokono.
Yeah.
Nadhani leo kama kalambwandile watu wataelewa nini kinachoendelea.
Yes, Nature umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na heshima yako ni kubwa sana. We ni mmoja kati ya watu ambao walifungua milango kwa vijana wengi sana ambao wanafanya hii game ya Bongo Flava, na wapo ambao walikuwa wanaweka wazi kabisa kwamba wewe walikusikiliza na uliwavutia, uliwa inspire.
Yeah.
Inawezekana labda wengine wanakausha, I don't know. Lakini wakati huo kuingia Bongo Records haikuwa rahisi sana. Kwenda kufanya kazi na P-Funk Alfani Majani haikuwa ni rahisi sana. Wewe mara nyingi sana ulikuwa unafanya kazi na P-Funk na alikuwa ni kama mwanao, na kuna wasanii wengine ulikuwa unawachukua unawapeleka Bongo Records, anawasikiliza kwa sababu yako. Majani alikuwa msikilizi msanii mpaka Nature amsogeze ampeleke pale na nini, ya? Ilikuwa vipi wewe kuingia Bongo Records?
Mimi nafikiri nimeingia Bongo Records kutokana na yani P-Funk kama P-Funk kwanza mwenyewe ndo alikuwa amenichukua mimi kunipeleka Bongo Records, kwa sababu nilikuwa nikizunguka katika sehemu mbalimbali, tunakuwa tunashindana mashindano ya kuimba mziki katika ya Uswahilini. Kwa hiyo alivutiwa na kipaji changu, hususan kwa nyimbo ambazo nilikuwa nimeshafanya za featuring kama John Timobu nilishafanya nao, Tutoe Adhabu Gani, nadhani way back, sio?
Yeah.
Mabaga Fresh Mtulize, Zigzag Crew, watu bwana, au sio bwana?
Yeah. Hiyo ulikuwa umefanya kwa Boni la.
Ni ngoma ambazo zilikuwa ni za nyuma, lakini ziliiti na kumtambulisha Juma. Juma katoka rasmi baada ya P-Funk kumchukua Juma.
Na ilipotoka Kigeto Geto.
Na ilipotoka Kigeto Geto, kwa sababu Kigeto Geto kuna namba moja ambayo alifanya Enrico Sandcrafters.
Yeah.
Alafu baadaye ikabidi ya alikuwa King Sapeto.
Ambao King Sapeto alikuwa mule, sio? Yeah.
Yeah. Alafu hii ya pili ndio ilifanyika kwa Bongo Records chini ya Matthew Majani P-Funk.
Ambapo Mr. Paul alikuwa kahusika pale ndani.
Yeah, of course kama unasikia ghetto ghetto.
Ilikuwa ni kizazi sana. Historia yako inaonekana ni kama vile ulikuwa unatoka kwa mguu kutoka Temeke mpaka kuja Kijitonyama kwa ajili ya kuingia Bongo Records mrekodi ngoma, na sometimes ulikuwa unagombana na Makonda kwenye daladala, hauna hata nauli, huna hata mia, unaingia kwenye daladala unajifanya staff, sometimes konda na kuchinjia na nini.
Yeah.
Hiyo yote ilikuwa ni kuhaso tu na nini.
Yeah.
Hiyo safari yote mzee, ulikuwa unaamini siku moja utakuja uta make it, utakuja utatoboa?
Yeah, mimi ndoto hiyo ilikuwepo. Ilikuwepo kabisa, kwa sababu unajua jambo lolote kwanza linahitaji uwe na uchu wa kujua jambo. Ukilipenda jambo kuwa na uchu wa kulijua jambo. Kwa hiyo ukiwa na uchu wa kulijua jambo, hautokata tamaa kwanza.
Yeah.
No matter kwamba utakuwa kuna vitu vinakuzunguka vinakuzingua, ni mradi usiendelee na hiyo kazi yako.
Yeah.
Mtu yoyote ule kwenye kazi yoyote ukiwa unaanza mwanzoni, watu wanakuwa nyota yako wanaiangalia. Huyu jamaa huyo tumkatishe tamaa. Na wanaokatisha tamaa ni watu ambao wanakaa nao street.
Wanao.
Watu ambao mmekuwa wote makuzi. So unapotaka jambo fulani ambalo wao wanaliangalia kwenye TV au kulisikiliza kwenye radio, wanajua kabisa ukitoka kama yule, kwanza wanajifanyaga hawana imani eti kwamba huyu atatoka wapi, mdosho tu.
Mishale mingi.
Mtumba huyo. Atoke wala nini? Sasa kumbe kila mmoja ana kipaji chake katika dunia, yani Mungu ndo alivyotuumba sisi binadamu.
Yeah.
So kutokukata tamaa ndo kunasababisha mpaka baadaye mtu anakuwa mwenyekiti, chairman.
Yeah. Oh yeah.
Unakuwa unatisha, sio? Unakuwa ni mfano wa kuigwa kwa ajili ya vizazi vijavyo, kwa sababu anayetangulia anatengeneza system ya kizazi kinachokuja.
Kizazi sasa. Yeah.
Yeah, of course.
Nature ni moja kati ya watu ambao uliwahi kubeba mawe kwa sababu tu ya maisha, kuhaso na nini.
Aya, kubonda mawe, kokoto hizi, kusukuma mkokoteni, sijui kuuza scraper, vyuma chakavu, sijui bana vyote.
Kubona. Kokoto. Bana.
Mimi hapa kitu ambacho sijawahi kukifanya. Sijawahi kuona ndela, sijawahi kuona ndela.
Hatari sana. Ulikuwa unasema like sometimes ni kama vile hii ni historia kweli kabisa.
Ile true story.
Dingi alikuwa anakuja home anashindwa sometimes kuprovide, alikuwa amekosa kazi, ikabidi sasa uanze kuhaso mwenyewe.
Yeah, of course. Sasa tafanyaje? Kwa sababu dingi inakuwa na maisha ambayo tulikuwa tunaishi, au sio kipato akilizishi. Sasa na sisi tuko watu kama watano nyumbani kifamilia.
Familia hiyo ya.
Sasa unajua familia nayo mwanangu kui maintain, yani hapa inabidi Mungu asimame kweli.
Ili kuimaintain hapa familia iwe inakula, watu wanaenda shule, wana hivyo.
Oh yeah. Oh yeah.
Na hapo sasa unakuta katika nyinyi familia mmoja hapo kichwa chake inakuwa kichwa panzi. Inabidi uitumike mbinu mbadala ili utoboe kivingine.
Yeah.
Ndio maisha yanavyokuwa.
Yeah, nadhani unaendelea kushikia rekodi ya Bongo Flava mpaka leo kwa maana ya kutaka kuonesha ukubwa wako. Nature ndo amekuwa msanii ambaye wa mwanzo au wa kwanza kuweza kuijaza Diamond Jubilee by then wakati wa uzinduzi wa album ya Ugali, right?
Yeah.
Na Ugali pia inatajwa kuwa moja kati ya album kali sana kuwahi kutokea kwenye game ya Bongo Flava. Na nadhani inatokana na Ugali, nadhani ndio ilisababisha mpaka Nature kuwa msanii wa kwanza kuendesha Mercedes Benz ya kijani, right?
Yes sir. Yeah, of course. Ila ni mpololo mpalala ndo ngoma zilizotawala.
Mpololo Mpalala ya.
Bwana. Bwana, ilikuwa ni njia njema ambayo njia hiyo hiyo imewasafishia wasanii wenzangu wote ambao ni wapya. Nadhani sasa hivi naona kila mtu anamdinga mkali, lakini zamani kipindi changu mimi nadhani ndo nilitoboaga kwanza. Kwa sababu kuendesha kwanza ligari ambalo lina gharama.
Yeah.
Unaona bwana eh? Na pale ndo wazazi wakasema bwana, kumbe muziki unalipa bwana.
Unalipa ya.
Ndio maana unaona sasa hivi mtoto anasoma chuo kikuu lakini naye anachana kama unavyomuona Bonta. Bonta sasa hivi ni daktari mkuu. Mzee bwana, lakini anachana mzee Bonta kwa sababu muziki nao unalipa.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukiingia huko nini unachukua mchele na ukija side B unachukua mchele.
Unachukua mchele ya.
Maisha endelevu tunaendelea.
Unajivunia the way game inavyoenda, kama unavyosema vijana sasa hivi wana push mandinga and stuff like that.
Mimi nafurahi sana kwa sababu sasa tunakuwa na sisi tunashindana na watu ambao wako mbele. Kwa sababu mbele haiwezekani watu wanaendesha mindinga ya ajabu bwana.
Yeah.
Gari utafikiri video. Yaani unaweza gari lako tu unaweza ukajiangalia hadi ukasema.
Oh yeah?
Yaani gari unasogelea gari unajiangalia mira inakuwa kama vile kioo yani.
Kioo, yes. Inavyo reflect, inavyowaka na nini.
Unaweza inapendeza sana kuona vijana wako hivyo. Isipokuwa tu wasijibweteke, kuna vitu vingi vya kufanya afu tuangalie na umri pia unaenda.
Oh yeah.
Kwa hiyo huko mbeleni inabidi unapofanya kitu kizuri, sawa, unahitaji upate nyumba, unahitaji upate gari la kifahari kama la kutembelea kutoka one point to another, transportation hiyo. Au sio bwana? Kwa hiyo hiyo inakusaidia wewe ku grow up. Na huko unapozidi kukua, ina maana kuna mambo mengi sana unatakiwa uifanyie familia yako na wewe mwenyewe, wewe kama wewe. Mwisho wa siku tuje kusema bana da, kweli tulikuwa na mchezi mmoja hivi anaitwa Ali Mayai.
Alishinda sana, ilikuwa ni kizazi sana.
Huyu jamaa alikuwa anatisha sana.
Oh yeah. Unaweza kuwa na kumbukumbu album ya Ugali kipindi kile iliweza kutengeneza au kuuza nakala kama ngapi au kiasi gani hivi, ambapo ilienda kubadilisha maisha ya Juma Nature mpaka wazazi kumwamini kwamba mziki unalipa, na Nature kaanza kupush migari ya hatari, expensive car.
Labda niseme kitu kimoja. Katika uuzaji wetu wa sisi wa nakala zile, kwa kweli sisi tulikuwa tunafunikwa funikwa tu kusema kweli. Hatukupaswa kuwa hivi. Yaani nitegemea labda pengine kwa kipindi kama hivi sasa hivi. Yaani mimi mwenyewe na mimi ningekuwa na TV zangu kama nani ulivyomuona Diamond amefanya. Ningekuwa na TV tena na viwanda kabisa, viwanda vikubwa sana. Au sio? Vya kwangu mwenyewe, sio vya hivyo. Lakini hapa katikati sisi tumepigwa jala. Umeshanielewa? Hii yenyewe tu mpaka tumejenga nani vidude vyetu vidogo vidogo hivi.
Hamkushtukia?
Ni kwa sababu tumekomaa.
Msingekomaa?
Lakini tulitakiwa tutolewe nje kabisa. Yaani mimi nashindwa kuelewa Bongo.
Ni nini sasa ilikuwa?
Yaani mtu unaweza ukianza mwanzo unapendwa na wale ambao wanakukuza kupitia sanaa yako. Lakini ukishatoka kidogo tu unakuwa wanashagundua kwamba huyu jamaa inawezekana naye akawa na redio yake huyu, au inawezekana akawa na kitu fulani. Kwa hiyo wanachokifanya wao wanakuziba fasta na mleta mwingine. Wewe unakuwa huna pa kukimbilia hapa chini. Kwa maana hiyo utabakia vile vile. Na ndio maana unaona wasanii wengi wanaishia kati, hawaendelei wala hawana usongo wa kuendelea tena. Wasanii wengi mimi ninavyoona hivyo yani. Yes.
Kwa hiyo unaona ile album ya Ugali haikutakiwa hata labda kupata kile ulichokipata.
Hajatendewa haki hiyo, hajatendewa haki ya nini chanzo, hajatendewa haki. Ni albamu ambazo ziliuza sana, lakini chini ya carpet imeonekana sijauza.
Kuna vitu vingi alafu pia we ni mmoja kati ya watu ambao kumbukumbu yangu mimi nakumbuka inaniambia Nature uliwahi kupata tuzo Channel O mwaka 2007.
Mshanaelewa? Of course.
Lakini Bongo uliwahi kuwa nominated, hujawahi kupata tuzo Bongo ya?
Of course. Ndiyo, sikupata tuzo Bongo, lakini ni mmoja ambaye mimi nadhani najivunia sana, nimefanya vitu vizuri. Kitu kikubwa zaidi ninachojivunia zaidi na zaidi ni kwamba kwanza mashabiki wangu mpaka leo hawajanitupa.
Definitely.
Mashabiki wangu wanamjua nature is nature. Nature is natural. Ni kitu ambacho asili, kipogo tu.
Yeah. Oh yeah?
Na kwenye sanaa anadumu milele.
Anadumu milele.
Yeah, of course.
Sasa hapo hapo kwenye kudumu milele kuna watu pia wengine kama vile hawaamini kwamba Nature anaweza karudi kwenye game na akafanya poa, kwa sababu Wanaona ni kama vile mara nyingi ulikuwa unafanya kazi na P-Funk Alfani Majani.
Yeah.
Na ili Nature afanye vizuri lazima arudi kwa P-Funk Alfani Majani ili wafanye kazi, ndo labda anaweza akarudi vizuri, sababu wengine hawaamini labda mikono ya producers wengine and stuff like that. Uliwahi kutoka kidogo nje ya Bongo Records, ulifanya ile na Bonny Love na Mabaga Fresh Mtulize, ulifanya na Chege kwa Enrico, Hatuna Kitu ulifanya, alafu pia ulifanya na Man Water na other producers kipindi hicho, lakini wanaona
Hatuna kitu. Yeah. Ndege tunduni ni Mani Water.
chemistry yako wewe na Majani tu ndo anaweza kukurudisha kwenye game. Watu wanaamini kwamba Nature sio mkali kiivo mpaka arudi kwa Majani.
Hapana, sio kweli. Original musician huwezi ukawa participate one time katika sehemu moja. Umeshanielewa eh? Hata siku moja kitu kama hicho mimi nadhani hakunaga. Na ndio maana unaona wasanii wengi hata Ulaya unaweza ukarekodi sehemu fulani, lakini pia still kwamba wewe ni mtu wa watu. Nature huwezi kusema kwamba mimi Nature shabiki yangu John, ina maana Sela asikilizi muziki wangu. Ni sawa sana kwenda kurekodi. Huwezi kusema mimi recording lazima nirekodi sehemu fulani tu. Na huyu naye producer naye pia au record label hii nyingine pia nawe na watu, na wewe ni mtu wa watu, kwa maana lazima usikike sehemu zote. Ndio maana umeona sasa hivi nimefanya na Makachari na pia nimefanya na nani? Nimefanya na T-Touch.
Na T-Touch.
Sio bwana Touch Sound.
Alafu pia ilionekana kwamba zingetoka project tatu. Maana yake katika ile artwork ilikuwa inaonekana uchague njia uende ipi.
Njia ziko tatu. Ile ilikuwa ni kama swali kwa mashabiki. Je, mimi nitaenda wapi katika hizo sekta? Nitaanzia wapi? Kwa hiyo pale watu ndio kupona sikiliza. Na majibu ndio yanapokuja. Ina maana sasa hivi nimeamua kutoa track mbili. Kwa hiyo hiyo moja ndio nadhani sasa hivi inakuja sasa hivi. Baada ya hizi mbili kutoka.
Oh yeah?
Video nadhani Jumamosi.
Itatoka kwa P hiyo sasa.
Ya hiyo sasa inakuja kwa mkongwe.
Oh yeah? Kizazi sana. Time hiyo Nature, kama ulivyosema ulipendwa na kila rika, watoto wakubwa, viongozi na watu mbalimbali, lakini huku mtaani kulikuwa kuna wewe kushindanishwa na Professor J na wewe kuwekwa katika beef na Inspector Harun Babu. Twende kwanza kwa Professor J ile na kuwekwa katika beef na P-Funk, I mean Inspector Harun Babu. Ilikuweka katika mazingira gani? Ilikuwa inakupa challenge yo like hawa washikaji wananiwekea beef na Inspector na wananilinganisha na Professor J. Ilikuwa ina kustress hiyo?
Yaani mimi ninachosema kitu kimoja, mimi sijawahi kuwa na stress ya hivyo kusema kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza mchezaji ili uchezee timu ya taifa au uchezee Yanga au uchezee timu kubwa tuseme. Sio bwana, unahitaji mazoezi. Na mazoezi ndio kipimo cha game. Kwa hiyo mimi ndio maana nimekwambia nilianza way back nikiwa nimeanza Uswahilini jamani. Nimeanza Uswazi na mic kipindi hicho mimi napiga hizo mic ninazoimbia. Mic ambazo sio kama hizi hapa ambazo sasa hivi wireless kibao za kumwaga. Ilikuwa ni mic ambayo inafungwa juu afu inaning'inia. Mvua ikinyesha unatetemeshwa. Ushanielewa?
Yeah.
Yaani sehemu ambayo mnachana mnashindania, bati zile zimetoboka toboka.
Yeah.
Sasa jua lako mvua yako. Ina maana kama wakati wa jua, si unajua kuna vitobo vitobo.
Yeah. Najua ya.
Lile jua linapenya.
Ile joto lile.
Kwa hiyo linakukuta, yani hiyo ni shida. Sound inalia huko nyenze huko nyenze, lakini unachana mpaka watu wanakuelewa. Kwa maana hiyo ndio maana nakwambia hata nikiambiwa mimi leo si nishindane hata msanii kutoka Ulaya. Japo watakuwa wanasema huyu jamaa anaimbaje, lakini watu wanaangalia flotation, hawajui unaimba nini. Flotation inasaidia. Wako wengi wasanii wanaimba wa Kichina huko, watu napenda. Kihindi, nani anajua Kihindi? Lakini utakuta wabongo hapa sasa hivi wamejazana kibandani kibao, wanamwangalia Acheche Production. Hiyo yote ni kwa ajili ya kusikiliza jinsi Kuch Kuch Hota Hai jinsi inavyopigwa. Wanaelewa maana yake? Hakuna, ni flotation na jinsi wewe ulivyo. Unajua msanii kipaji.
Oh yeah.
Ukionekana tu hivi na bwana yule msanii fulani, hata kama hujaambiwa unajua yeye bwana yule pale MC yule anachana.
Anaonekana tu.
Yaani hiyo ipo tu, Mungu ndo alitengenezaga hizo system.
Oh yeah.
Kwa maana mimi ukiniambia si swala si la si nane nane, yani sipendi kwanza kuzungumzia wanangu.
Oh yeah.
Mnajua wanangu wote kila mtu ana kipaji chake na kila mtu ana utashi wake na ana mvuto wake. Na Juma is a Juma is Juma tu. Yaani tunaweza tukakaa hata kwenye ground mnawasifia msiwasifie nikiingia mimi. Na game nauaga nabadilisha, mara nyingi wanabadilisha game, najua jinsi ya kusoma game. Ukinipandisha wa kwanza umekula. Ukinipandisha mwisho bado nitastili kwamba niko full. Katikati tutagawana mashabiki.
Oh yeah?
Yes sir.
I like that. Ilitoka Mzee wa Busara remix ambapo verse ya kwanza alisikika Inspector Harun Babu na ile pale ilibadilisha upepo kwa sababu nyuma ilionekana nyie mnavutana, mna beef na nini, wote mna rap Temeke, lakini ile alivyoingia Babu mule ikaonekana sawa, washikaji sasa hivi vitu viko sawa and stuff like that, yeah.
Ndio.
Nani alikuja na lile wazo mpaka Inspector akadondoka kwenye ile remix?
Wazo la kumshirikisha Inspector ni mimi mwenyewe, kwa sababu Inspector ni mtu ambaye sisi tumetoka kitambo. Unajua sisi makuzi kitambo. Kuna game naweza kusema kwamba Gango Mob ilianzaga.
Yeah.
Ilianza kutoka, sio ilianza game, ilianza kutoka.
Kufahamika ile na nini.
Kufahamika.
Yeah.
Yeah, Nature ilikuja baadaye lakini kupitia makundi ya featuring kama Joint Mob, Mabaga Fresh, Zigzaga na watu wengine.
Kuna wale kina Temba walikuwa wanaitwa nani?
Nani mama Manduli Mob.
Maskini Jeuli, Manduli Mob, yeah.
Manduli Mob, yeah. Makundi yalikuwa ni mengi sana. Nature katoka kuna makundi mengi. Mimi nilianza kwanza na kufanya na collab. Ndio nimetokea mle. And then baadaye ndo nikaja kusikika nyuma na nyimbo ya nini chanzo cha kuchokoza vita.
Mwenyewe.
Na jinsi kijana anavyobadili tabia.
Jinsi Kijana.
Ndio ilikuwa nadhani ni single namba 1 ambayo ndio hiyo hiyo single moja ikatengeneza na album hapo hapo ambayo ilikuwa inaitwa Nini Chanzo.
Yeah. Nini Chanzo, yes. Yeah.
Ndio hivyo yani.
Oh yeah. Sasa hiyo naizungumzia 2001 hiyo, way way back then.
Yeah.
Sasa ile idea kumfikiria Babu ni like wewe ndio ulisema adondoke mule kwenye remix.
Of course, kwa sababu sisi kwanza wote tuna style fulani kwa mbali unaweza kuzifananisha kwa sababu hatufanani, lakini tunaweza kuzifananisha. Kwa sababu gani?
Rap Cartoon?
Yaani sana sana tunaimbia street language.
Rap Cartoon.
Mi sijui rap cartoon, lakini ninachojua street language. Yaani sasa na American.
Maneno ya shombo.
American language watu wanasema, wapo wanaosema kile ni Kiingereza, lakini ni America. American system yao ndo ile wanaongea what up, what up, what up, sasa ndo Kiingereza.
Oh yeah.
Ushanielewa eh? Ile ni street language. Kama nikikwambia oh yeah mwanangu kama Kalambwanda, utasema Kiswahili. Tuna lugha yetu yani.
Vantente.
Ni raha za kutoka Tanzania.
Vantente vanini?
Vantete va kun Tanzania. Hizi hiyo ni Kimozambiki.
Oh yeah. Kwa hiyo mna huo kufanana fanana na Babu na nini?
Vantete va kun Tanzania. Kwa sababu tunatumia street language.
Ndio ikabidi umweke mule. Sasa hiyo beef kipindi kile ilivyokuwa inatokea, na najua Nature umekuwa unafuatilia game ya Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Beef kipindi kile zilikuwa ni za moto sana. Kulikuwa hata ile unaona wakati wenu pia ilikuwa ni East Coast team, alikuwa kama vile yani wa upanga wa upanga, wa East wa East, watemeke watemeke.
Yeah.
Mlikuwaga yani ilitokeaga hiyo situation. Siku hizi kuna beef kwenye game za Bongo Flava, kuna haya mambo na nini na nini yanaendelea.
Yeah.
Na najua unafuatilia, inawezekana wewe ni mtu ambaye unaichukuliaje hiyo?
Mi naona zile beef ambazo zilikuwa zinatengenezwa zimekaa kisanii zaidi. Japo kuwa kulikuwa kuna rapsha mbili tatu. Sasa hivi beef hamna. Mimi naona sasa hivi beef watu wanagombana na wachumba zao tu, madem zao nini. Tunaona kwenye mitandao mara huyu sijui kagombana na mchumba wake, vitu ambavyo mimi naona kama vya kidwanzi. Bora useme kama vile mtu na mkewe labda wamegombana, hilo swala jingine kubwa. Lakini eti mtu na mchumba wake, yani vitu ambavyo havina hata issue mimi ninavyoona. Ndio kiki zilizokuwepo, ni kiki wanasema wenyewe.
Oh yeah?
Lakini mimi sioni kama zinajenga. Kama ni msanii. Kama ni msanii unajiamini, fanya kazi tusisikie sisi.
Mambo yaende.
Mambo yaendelee ili tuweze kujua nani atakuwa ni bingwa atatuwakilisha sisi duniani hapa, tupate watu wazuri.
Oh yeah.
Watu wa kutuwakilisha vyema katika nchi yetu, sio?
Oh yeah.
Hivyo yani.
I like that. Hapa katikati tena imeonekana wasanii wakali wa zamani wakongwe kama nyie ni kama sometimes mnakatishwa labda tamaa au si kuna vitu gani vinatokea, inatokea mpaka msanii anasema bana, mimi inabidi niache mziki tu niendelee na mishe zingine na nini.
Yeah. Yeah. Yeah, kwanza kukatisha tamaa, mimi nachoweza kuambia wasanii wenzangu hususan ambao tumetoka wote kitambo, kitu kimoja hivi, tusiishi kwa kukalili. Naomba tusiishi kwa kukalili, hususan wasanii tuliotoka wote zamani. Nadhani msemo huu hata wale wasanii ambao ni wapya pia nao wanafaa wafuate huo msemo. Ukiishi kwa kukalili utaishi. Kwa mfano, na kutoa mfano mdogo tu. Wewe leo hii unakalili, mimi bana mimi Yanga tu. Unaelewa? Mimi Yanga tu. Ina maana mimi nakufa na Yanga tu. Au kupiga chini unaenda timu gani? Umeelewa? Sasa tusiishi kwa kukalili. Yaani tuchukulie kwamba hii section hii sasa hivi tunafanya mambo leo hii mimi niko hapa, kesho niko pale. That's why siwezi kukaa sehemu moja. Mungu hajaumba mtu ukae sehemu moja bana. Kwani imekuwa dini? Hizo dini zenyewe tu sometimes unaweza kukuta mkishaoana mwenzako kama wa Mkristo na wewe umpenda sana unaenda kule. Na Muislamu vile vile ni aje ni aje unajikuta. Yaani vitu kama hivyo vibogo. Au sio bana?
Yeah.
Tusiishi wakubwa kwa kukalili. Tukikalili tutakuwa tunafeli. Ushaona bana?
Yeah.
Ndo kama hivyo ninavyosema. Kwa mfano leo nimerekodi kwa T-Touch. Why sijarekodi kwa P-Funk? Sio kwamba eti nimembeza P-Funk kwamba haja. Kwa nini sijafanya kule au watu wanafanya? Tusiishi kwa kukalili.
Leo hii nipo kituo hichi hapa Times FM, kesho naweza kuta sipo. Hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yeah.
Inategemea na jinsi gani maisha yanavyoendelea.
I like that.
Ni mambo ya kawaida tu.
Ah, yeah.
Cha msingi kumwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie maisha marefu yenye baraka, amani na upendo, na mchele uwepo, familia ziendelee kwenda Toilanga.
Kizazi sana. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walifanya ngoma na Albert Mangwair, RIP.
Yes, sir.
Juzi alikuwa ametimiza miaka 5 toka amefariki Mei 28, mwezi Mei 28, 2013, so miaka 5 Albert Mangwair.
Yeah. Yes, sir.
Ngwair alifanya naye ngoma ya Msela, moja kati ya ngoma kali sana kuwahi kutokea kwenye game ya Bongo Flava, moja kati ya beat kali sana Majani alizowahi kuzifanya.
Yeah.
Verse ya kwanza anaanza Ngwair, verse ya pili na chorus unafanya wewe, verse ya tatu anakuja KR.
Yeah. Yeah.
Nataka unipe picha kidogo wakati mnarekodi ile Msela, ilikuwaje Ngwair na nini, na kama una chochote unaweza kusema kuhusiana na Ngwair.
Labda niseme kitu kimoja. Kwanza, yani kwanza ngoja nimzungumzie kwanza mwanangu kwanza. Labda sizungumzie hiyo ngoma. Mimi bwana namkumbuka sana mwanangu Mangwair marehemu. Sio bwana, Mungu amlaze mahali pema peponi, ampunguzie adhabu za kaburi kwa alipo. Ametangulia, sisi tunafuata. Tumemisi pengo kubwa sana. Hakukuwa na msanii kipindi chetu sisi ambaye anaweza akafanya freestyle. Akaimba bila kuandika. Si wote tulikuwa watunzi tunaandika. Yaani ukiniambia mimi freestyle siwezi. Mimi naweza kuandika. Kuandika kweli inawezekana tukachemshana. Kwa hiyo namkumbuka sana ndugu yangu, na ile collab ilitokea, ile nyimbo ilikuwa ni kwanza ni ya Chuja Nafaka.
Yeah.
Ilikuwa ni albamu mpya, ukiacha albamu ya Mzee wa Busara. Ilikuwa ni albamu nyingine tena mpya ilikuwa inaanzishwa. Ndio ilikuwa ile nyimbo nimemfanya mimi na KR.
Okay.
Lakini sasa P-Funk baada ya kusikiliza ile kitu, yeye akaona hii tufanye tu kama ni nyimbo fulani ambayo yani track tu ya kawaida tu, yani ambayo haipo katika production. So Juma, unataka nani aingie hapa? Nikamwambia mimi tunazungumza kitu ambacho mtu yupo kufanya, wote Bongo Records. Huyu hapa ndio kichwa. Tufanye naye huyu huyu, wote tuko pamoja. Na uzuri wote tuko Bongo Records.
Yeah.
Yeah. Ndio kisa cha kufanya ile kazi.
Oh yeah, kwa ndio ilivyokuwa hivyo. Yes.
Yeah, Msela.
The Playlist.